Unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu.
Majina naitwa Moses.
Ulikuwa unapitia katika changamoto gani, Moses?
Haleluya. Changamoto nilikuwa kakaangu alipotea kama mwaka mmoja. Baada ya baba kufariki, tulikuwa na kaka yetu huko nyumbani. Baada ya maziko ya baba akawa amepotea. Alipopotea hajulikani alipoelekea. Baada ya hapo akawa ananipigia simu nyumbani kwa sababu kwamba umemsikia au umesikia taarifa ya kaka yako. Nikamwambia sijasikia taarifa zake. Lakini namshukuru Mungu, baada ya maombi ya siku tatu kafu, tukawa tukiomba, mwambia Mungu kupitia maombi ya siku tatu kafu, nataka kakaangu apatikane. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya maombi ya siku tatu kafu ni tulipakwa mafuta anoint. Baada ya hapo maji, nikachukua yale maji kwa imani, sababu ilikuwa tayari tushaombea. Nilipofika kule ninapokaa nikanyunyiza. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, lakini siku ya Jumatatu nikapigiwa simu kutoka mkoa wa Kagera kuwa kakako amepatikana.
Amen. Hallelujah. Baada ya maombi ya siku 3 kavu, kaka amepatikana.
Baada ya kumwaga yale maji nikasema, Mungu, kama kuna kizuizi chochote ambacho namzuia kakaangu asipatikane au asijulikane alipo, kuanzia leo acha hii maji ikafanye kama tulipokuwa tukitembea kumwaga maji kwenye, acha sasa naye Mungu kupitia haya maji acha kaka apatikane. Baada ya hapo amepatikana na yuko njiani anarudi nyumbani.
Amen. Amen.
Namtukuza Mungu kwa ajili.
Hallelujah. Moses, unaliambia nini kanisa?
Jambo ambalo naambia kanisa, madhabahu hii ni madhabahu ambayo kwa kweli we kama umemaanisha, Mungu yuko mahali hapa.
Amen. Haya ni maajabu ya Bwana. Kaka aliyekupotea kwa takribani zaidi ya mwaka leo hii amepatikana. Haleluya. Hakuna jambo linalomshinda Mungu wetu.